Mimi.
Mwambie sasa, mwambie sasa. Mwambie.
Ah.
Unasemaje wewe? Si umemtuma huyu aje anite?
Mwambie sasa. Mwambie sasa.
Eh?
Wewe si ndo umenituma?
Dada samani.
Bwana kanituma kaniambia wewe ndo shemeji.
Wewe mimi nilikwambia mimi shemeji.
Huko mimi nitakuja.
Mwambie sasa.
Eti wewe una chaji ya Samsung?
What?
Washikaji mambo vipi?
Poa tu.
Kama kawaida mia mia.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hapa nilikuwa nimezubaa kidogo. Sema ninione kama nimepumbaa kidogo hivi nilizubazubaa.
Tumekuwa mimi mpango wake.
Ni mpango wake bana.
Nina mawazo fulani.
Kwa kama umepumbaki mpango wako, lazima uwe na mawazo. Kwanza we tapeli, we mwizi.
Au sio? Na hamna muda huo wa kumwaga
Sasa sikilizeni jamani.
Kinywaji chako we komoni, wanzuki.
Sawa, sikilizeni niwaambie jamani.
Hamna sao.
Kuna siku moja nimewahi kuwasalimia kwa bonge tano.
Hamna.
Hamna. Na mimi shangale kwa nini unafanya hivi.
Bwana mimi kuna kitu kinanisumbua sana masala wangu. Na nashindwa hata jinsi ya kukuambia sijui nianze ni vipi yani. Au niwaambie.
Basi kama hutaki kusema acha basi.
Afu usingeanzisha hiyo mada.
Na usingelianzisha mada hiyo.
Yaani mimi mwenzenu kama nikimchukua mama watoto hivi, nikimchukua nyongo puna. Ananing'ang'ania hataki tuachane.
Amwe.
Sana ujue.
Yaani mimi najishangaa ninashindwa kusema labda mimi mwenzenu labda nina jini ganda ganda, jini lubaluba. Hata mimi nishangie kwa nini? Yaani sijui mimi nauliza hapo nyinyi wenzangu venye inakuwaje?
Sivyo, unasikia? Yuko kujipa chati huyu. Wewe akung'ang'ania kwa lipi?
Eti luba tena.
Wewe umekuwa luba. Unasikia? Bambo fundi mtu peke yake. Anatengeneza kichuguu kwa kutumia mate tu bila simenti.
Alifanya fundi.
Mbona hujafanya fundi? Tena fundi wenyewe umemzidi mpaka mchwa. Wewe ndio ulivyo.
Sasa ufundi huu si unaonekana kwa mtu ambaye yuko laptop kipotabo kama ulivyokuwa mwili wako wewe huu.
We.
Kibabo.
Wewe mimi kimpotabu. Umri mimi si mpotabu. Chunga sana akili yako.
Sasa
Lakini umesogea bwana kweli.
amesogea lakini mwili wake unaweza kumsaidia akawa anabinjuka kama
Sogea nani? Sogea nani?
Wewe umesogea.
Tutachenjiana.
basi bwana.
Babu tutachenjiana.
Yaani mimi naangalia sana hawa kina mama sawa. Naona labda pengine mapozi yangu yale najaribu kuilegeza kama hivi.
Wewe una pozi lolote.
Ikana naona. Mpaka wakati mwingine sasa hivi naogopa hata kutongoza mwanamke.
Kwa sababu hiyo akija tu kama ruba.
Sasa kama siku moja alikuja mama mmoja hapo kama huyu mama huyu hapo.
Ndio.
Mama naye ananing'ang'ania ni mbomondi.
Leo fresh tu.
Salama salama tu dia wangu. Dia wa likizo. Wana
Baby.
Mtoto yule mtoto.
baby wangu baby nani? Mwanao yule.
Wenyewe Waingereza kwambeje? Ladies first. Yuki hajasoma.
Huyu mtoto huyu sana nataka mimi.
Akutaka wapi? Vijana
Anataka mimi.
Unaona naye anaanza kuchomeka sehemu ambazo watu wamepwaya naye anajichomeka.
bwege kweli. Basi jami nilikuwa naye yule. Ala.
Wewe mchukuu yule.
Hii jana nilikuwa naye.
Wewe ulikuja naye jana.
Mimi nimedogela naye sana yani.
Au akupendei kwa kipuli.
Ndio manake mapigo na nini?
Kaniona hapa ananijibu.
Okay.
Yeye sasa ndiye yeye.
Pia pokea.
Eti mimi bwana ni wapi?
Yeye.
Piga, pokea. Pokea sasa tusikilize.
Hello dia.
Mwanamume mwenzie. Mwanamume mwenzie.
Dia, umenipita hapa bwana.
Kwa nani kakupita nani?
Umenipita sasa hivi, umeniona? Au uliniona? Niko na babu Mwanya.
Una lote wewe.
Message imeingia hiyo, mlio wa message.
Basi nisubiri basi nakuja si muda si mrefu hapo.
Kweli litapeli nyie. Hapo kweli nimekubali litapeli.
Hawa nawaacha nakuja, eh? Usimtamani mwingine.
We, usimame sio unatoa tumetoa sisi wewe.
Kati wewe. Kati wewe si mimi sitakukata. Kati wewe bwana.
Mlio wa message hiyo.
Message na wanakata.
Kati wewe mwenye kati kidoli.
Ai.
Unasema unataka kukatia na lidako?
Sikiliza. Ongopa.
9 bila.
Ehe.
Naleta mwenyewe.
Kajiingiza mwenyewe kwenye pointi. Bila sisi wewe sasa hivi ungekuwa wapi?
Ningekula upango lakini kwa muda.
Kama sio kituo cha polisi.
Wapi?
Ningeenda lupango kwa muda.
Kwa hiyo ni tapeli.
Tapeli wa nini?
Sasa umemtapeli.
Umempiga?
Kinyume chake ni tapeli wa mahaba.
Ngoja, unaposema utakuwa lupango maana yake.
Yaani msangu nungwa.
Kwa hiyo wewe
Mwizi.
Wewe huwezi kuchukua yule mtoto. Kwanza kasoro ya kukuacha yule mwanamke, kitu cha kwanza utashindwa kumridhisha kumpiga busu.
Ndio hapo
thubutu.
Utapiga busu wewe.
umeshachoka.
Basi mtoto mwenyewe akiona kipuli, kama tatu na mbwa mwana.
Kiburi gani?
Kipuli kweli kama baharia, lakini sasa hivi wenzako wanaangalia sisi.
Baharia.
Wanaangalia mimi, mama na nani, mama ni baby, baba ni baby.
Nakwanga na nini wewe tapeli.
Mimi ndo kijana bwana, nyewe wote mmeshachoka.
Alafu msondo ile na kutikisi msondo sikinde juu kwa juu.
Sikusikii vizuri hapo ongeza sauti. Wewe usinichekeshe. Aha. Kwa hiyo nitakapokuja tutamaliza, usijali wala nini. Naye bwana una visa. Ah. Poa.
Ah. Mziki mzuri huo.
Bwana, habari yako brother?
Salama tu, lakini sasa mimi sio blaza.
Hivi wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ah, mimi ni mwenyeji maeneo haya. Ndio maana umenikuta nimesimama saizi nasikiliza mziki kwenye simu.
Ah.
Nasikiliza mziki kwenye simu. Alafu wewe ulipokuja unaniita mimi blaza kwa sababu mimi mwenyewe nimemaliza darasa la 7 na miezi miwili sasa hivi.
Wewe bwana, basi samahani sana, mimi niliona ndevu hizi.
Mm. Ah, umeogopa ndevu hizi? Hizi za ulisi.
Sasa bwana mdogo,
Eh.
kuna kitu kinanisumbua sana, samahani.
Ndio.
Nimetokea kona hapo, nimemwona dada mmoja kavaa jeans hapo, kuna sehemu kama grocery hapo.
Hii grocery hapa.
Yaani mimi napita tu naye anatoka nje na simu kiuchokozi kabisa. Jinsi alivyokuwa anaongea na simu na mwili wake nao ni simu.
Ah, sehemu hii.
Yule shemeji yako yule.
Shemeji yangu eh?
Long time. Naomba bwana kanishikilie.
Nikakushtulie.
Kwa nini ananichanganya mimi kila siku, muda mrefu sana kanitoroka.
Kwa swala hilo haina wasiwasi. Mimi niache nende nikakuitia.
Kweli?
Sikukuitia tu.
Kaniitisha kuniitia tu kama unaniitia yule demu wangu wa kitambo.
Ah, yani shemeji. Haina shida.
Wewe nenda kanichomolee bwana.
Kwa sababu mimi ninapomleta mimi sinajua utanilinda bwana.
Wewe usijali.
Mimi mwenyewe umenikuta hapa simu yangu haina vocha wala nini, najua wewe ukinirushia hata 250 nini mimi nitajiunga. Au sio eh? Lakini angalia nisije nikamshtua afu akafa, sema nikuitie.
Wewe hamna shaka bwana, wewe mimi nitakutoa hata vocha.
Nisikilizie sasa hivi.
Bwana samahani, lakini yuko kama mweupe tuseme.
Umesema ikoje?
Halafu huko amejaladia.
Ah, yani kwenye hiki kipabu iko peke yake.
Amejaladia. Yuko wengine lakini amevaa swali kama kofia ya papo hivi.
Ah, basi poa, haina shida.
Ana kalungu yeye hivi.
Anakuja sasa hivi. Poa.
Kwa nini mdemu anapenda mimi kujihangaisha namna hii? Toka siku ile nimekaa na washikaji wale, roho yangu ilikuwa inanikungundila ndani ya moyo. Yaani roho ilikuwa inadundia nje t-shirt, bado kidogo tu mtu izoe na kolea. Anapenda kunichanganya mimi kwa sababu gani yule demu?
Ah. Habari yako dada?
Safi vipi?
Ah, safi tu. Nimetumwa bwana nije kukuita.
Mtumwa wewe jini?
Ah, nimeagizwa.
Unasemaje?
Jamaa mmoja hivi ana mwili mwili kidogo ana kitambi.
Kukushinda wewe?
Ai, mwenzangu yule bosi, mimi mwili wangu wa kiomuomu.
Anasemaje?
Kaniagiza tu kaniambia bwana nimepita pale nimemwona kuna demu mmoja mzuri. Kwa hiyo naomba ukaniitie, mimi ndo maana nimekuja kukuita hapa.
Yaani mimi sielewi. Anataka mimi niende huko au ili mradi tu kwa kutuma?
Mambo ya maana, yani mambo ya maana kweli kweli.
Umesema nani?
Jamaa mmoja hivi ana mwili mwili hivi. Unajua wanawake mjini wengi sio masista du. Ushaelewa? Unaweza kumuita mtu kwa mbali kwa sura yako jinsi nilivyoiona wewe huko JKT au utakuwa mwanajeshi wewe. Lakini nilivyoziangalia hizo nywele zako nikajua utakuwa msanii wa Bongo Flava.
Ah.
Jamaa atakudhamini.
Ndio maana umesuasua hapa.
Nikawa nasuasua muda mrefu sana.
Mambo ya maana lakini.
Mambo ya maana bosi.
Ah. Poa, subiri basi nimalize kinywaji. Au
Unaweza ukamalizia au unaweza ukafunika.
sikiliza tena mara moja. Sababu mimi bado vile vile nataka nije niendelee kunywa.
Mara moja.
Sasa sijui naifunikaje? Kwa nifunike hivi sawa?
Haina shida. Hivyo hivyo kama unawamba ngoma. Nimemleta huyu hapa.
Ah, nimefika.
Nimefika sasa hivi. Alikuwa anakuita nani huyo? Huyu hapa.
Eti nilikuwa nakuiti mimi.
Mwambie sasa, mwambie. Mwambie sasa. Mwambie.
Ah.
Unasemaje wewe, si umemtuma huyu aje anite?
Mwambie sasa. Mwambie sasa.
Eh?
Wewe si ndio umenituma?
Dada samani.
Bwana kanituma kaniambia wewe ndo shemeji. Hiyo huko mimi nitakuja.
Wewe mimi nilikwambia mimi shemeji.
Mwambie sasa.
Eti wewe una chaji ya Samsung?
What?
Ah, samani nilikosea.
Yaani umemtuma huyu aje anite pale ili uje uniulize kama ninachaja Samsung?
Ah, sio kusema kwamba nakuita wewe katika nia mbaya. Wakati na viji pale tumepishana pale, kuna harufu ya lotion ilikuwa inanukia nzuri sana. Umenunua duka gani?
Kaka, hebu jiangalie. Tena uniangalie kwa makini, umesikia? Ninavyokueleza uniangalie kwa makini. Kwa hiyo huko njiani kote ulikopita hujasikia harufu ya lotion, ila umesikia pale wakati mimi naongea, si ndio? Mmenipotezea starehe zangu pale, mnakuja kuniuliza chaji ya Samsung. Hivi wewe?
Sasa dada, mbona unanishambuli sana? Niache niheme.
Aya, ongea.
Kuna hizi picha za melini hizi. Wewe una namba 800.
Picha za Melini ndo zipi?
Sasa si umrushie angalau hata Bluetooth mwenzio. Kama ana shida mpe.
Wewe uko mzima?
Mimi mzima.
Wewe mzima? Hii miili yenu imejaa wadudu. Msinizingue, msinichanganye wala msinizingue. Kwendeni zenu.
Nirushiwa sapu basi.
Kaka sikiliza, nakuheshimu. Umesikia? Nakuheshimu. Micheki kule.
Mimi demu wangu lakini sijui imekuwaje.
Wewe ndo unataka yote, tunaambiwa sisi sasa tumeambiwa sisi tuna wadudu. Yaani ina maana sisi tunafunza.
Sasa kama mnafunza si ndio mpakulie yeye.
Sasa nimpakulie vipi wakati wewe ndo kaja hapo unatakiwa umpakulie?
Wewe yule hujamueleza chochote. Uchoende labda umeenda kumtongozi wewe. Sasa kama wewe umekosea, mimi basi ni tatizo. Tu mwanamke demu wangu kabisa sijui kanisahau vipi sijui nashangaa.
Kumbe naye brother mieusho wewe.
Umeusha nini?
Mimi nishakuona wewe boya. Unataka akili wewe. Sasa wewe unasema wewe demu wako. Sasa ndo unanishangaza mimi sasa hivi nataka kukutia makofi.
Sasa wewe hukunirahisishia, wewe hukumwambia kabisa.
Wewe una akili wewe.
Ah,
Yaani unaniona mimi bonge la kubwa jinga, si ndo manake?
wewe unaonekana wewe unamtaka wewe demu.
Namtaka mimi nini bwana? Wewe kuongea hujui. Wewe unaomba Bluetooth bwana, unaomba WhatsApp.
Kwa mimi sijui. Wewe nitakie nidhamu yako, naomba samahani sana.
Mimi ndo nakwambia.
Wewe ndio umemuuzi kule. Sijui umeanza kumtongoza njiani, demu wangu yule. Na hakuna cha kutoana wala pole.
Haina shida.
Yaani mimi najua mtu ananitia mambo ya maana, kumbe ananitia mambo ya kishenzi shenzi. Lile nalo kubwa jinga linatumwa nalo linakubali. Linakaa linatumwa tuma kizembe, halina kazi. Nafika pale limekaa kama bubu. Linabaki na niangalia angalia na cheka cheka. Kwa hivi basi. Unasemaje? Unasemaje? Haya na wewe uliotumwa angalia ulie nini? Linabaki na wenyewe linaniangalia kama dubwana tu. Tumbo kubwa kama linanyia umumu. Nao liye zembe kama nini? Yaani anipotezea muda wangu. Dada, naomba sio. Nyenyi zinji mungalyanga mweko mukalulu mundetele. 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 Mwana hey, karibu.
Yangu. Asante, mzima.
Mzima za huko.
Salama.
Haya, niambie.
Shwari.
Hey, uonekani leo, naona umenikumbuka.
Mimi nipo. Leo nimekumbuka nije nikutembelee.
Ah, karibu sana mwenzangu, nipo hapa nafuafua hapa,
Nimeona leo bwana nije nikutembelee.
umeona? Karibu sana.
Asante, wewe unakuwa.
Nipo kufuafua. Sasa kabla hujaongea lolote na kabla hujakaribia, nataka nikuambie kuna kaka mmoja hivi unamfahamu, mnene hivi hapa mtaani kote wanamjua, wanamuita Bigi. Tabia zake sizipendi, yaani ananisumbua sana.
Kakufanya nini?
Kuna watu wanamtuma eti aje anitongoze mimi, anakuja ananiambia, oh dada, mimi nimetumwa na mtu kwamba yule bwana ananitaka mimi. Umeona? Sasa lile toto linatumwa na mimi nalikubaliana, sasa ngoja nikasikilize. Na yule bwana kila ninapoenda pale nikisikiliza anachoniambia, haniambii chochote, mara kaingiza dawa mswaki, mara kaingiza sijui nini, mara sijui nini. Sasa mwambie Bigi, mimi sitaki, sitaki, sitaki na sitaki anisumbue. Ukimwona Bigi mwambie yule dada kakasirika na hataki, hana tabia hiyo, na akome. Na hivi sasa shogangu, sitaki hata nikukalisha hapa. Naomba uende utakapokutana na yule Bigi, ujue Bigi nampenda, ujue litoto kama lile ukitembea nalo hata njiani unaonekana una pesa. Uongo?
Kweli.
Mtumwa, mimi nampenda yeye.
Sasa tusicheleweshe muda. Ngoja nitoke saa hizi nenda kule kule nyumbani kwake kwa Bigi. Ndio nikamwambia kila kitu yeye.
Umenisoma? Umenisoma? Nenda mdogo wangu.
Kwa hiyo
Haya. Ai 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 ai. Hapo nikimpata Bigi, yule mtoto nataka nimuweke sofi sofi, nimjengee nyumba, japo nakaa hapa, lakini pesa yangu yote naiweka nimjengee Bigi. Zila siku mara mwezi au mara mayomba. Ah.
Ah, oya. Wewe mbona hivi rafiki yangu? Muda mwingi tu yaani unakaa chooni masaa mawili matatu bwana. Wewe kuja masaa yote bwana wewe. Oya wewe. Jamani nenda kuja wewe. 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 Wewe unakuta masaa mangapi rafiki yangu nitajia na nitaanguka. Oya, mimi naalisha bwana. Ah. Bwana wewe nitajenyewe bwana. Wewe mfukwe mlango natoka bwana. Mtoto mdogo tumbo hia. Mtumbo mkubwa. Kilo 10 sijui 200. Tunakula msoto. Oya, baba yangu. Wewe. Toka bwana wewe. Wewe toka kutani. Ngene na kaka kajifanya kaoa wewe utaoa lini baba wenga? Wewe. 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 Halo. Wewe. Baba yangu toka bwana.
Jamani. Wewe toka. Toka. Toka bana. Kunya gani? Ni ngoma walini. Ete na kanga. Ovyo pisha ko. Wewe ndo mdogo tu. Tukatani. Nifome wewe. Nenda huko. Toto mdogo mtumbu huwa.
Yaani
Babu. Angalia bandia hii.
wewe unajifanya una haraka kumbe unanilia mimi chabo. Mimi nimeshakushtukia muda mrefu tu. Yaani wewe babu unaongea tu.
Una lolote bana. Hiki choo cha watu wengi, oh, una kama chama 24 vipi unakunya uzi? Mbabu wewe.
Usiongee na mimi bwana,
Nenda zako bana.
meno kaa chatu.
Una lolote. Wewe mpaka mimi niumbuke umri huu.
Wewe umesema umekaa hapa mlangoni unajifanya umebanwa.
Mbabu. Una kilo, una sera bana niache.
Unakumbe unanilia mimi chabo kinyemela.
Kijana gani una demu nini kanga za kuokota mimi Kariakoo.
Haya kuhusu. Kwanza una meno kaa chatu.
Una lolote wewe.
Mimi siongei na chatu bwana.
Una lolote. Mtoto mdogo unakuwa kilo 10 wewe. Mtumbu hia kama wewe kameza. Nenda huko wewe. Achana mimi.
Poa.
Niambie I love you.
Poa.
Nikusije sana yani.
Ni sana. Mshindi.
Hapo tena. Mimi nakupendaga wewe. Napenda sana nije kwako ndio kwa kumbwa mkali. Unaona hiyo?
Wewe babangu mkali gani? Ah, mimi mpaka ananichosha mwanangu.
Yaani nisipokuona yani. Nakonda. Yaani nakonda kweli yani.
Babu kweli lakini.
Wallahi. Kwani kugope baby.
Sasa kana ngopea.
Hapo nikioga na wewe na nenepa mwenzio.
Kweli?
Ah, acha yani. Yaani hapa ninenepa ghafla.
Haya. Mimi sijakula kweli.
Ah, yaani ninenepa kushinda full tanki.
Eh? Babu unamchekesha wewe.
Alafu kesho.
Babu sasa kutenga utamwezape.
Yaani full tanki cha mtoto tu yani, cha mdoli tu yani.
Kweli?
Wallahi tena. Mpendaje?
Asante babu.
Asante. Acha tu. Karibu nyumbani.
Haya, takaribia kwa tena ndio hivyo ushapenda.
Sio utakaribia yani, mguu wako mguu wangu yani. Sasa naona leo muda mwafaka huu. Au sio? Naomba kupumzika ndani.
Ndani.
Asante.
Pana hewa sana hapa leo.
Poa. Bi.
Sasa ushauri wangu mimi, achana na shule. Achana nayo. Sababu na malengo mazuri kwako. Yana mipango mizuri sana ya kuleta pesa nzuri. Unaona? Sasa ngoja niji. Kwa hapa hii yote. Mbona
Sasa mimi ndo naondoka hapa. Haya, bye.
haya. Bibi.
Bye.
Hapa ndio kwako.
Hamna, mimi nimetoka zangu hivi, nimeamua kupumzika hapa.
Hapo mtu wewe mbea kweli, afu mnywanywa nafiki. Pana mkeka hapa.
Sio tatizo mkeka bwana.
Pana kitanda hapa pakupumzike. Wewe mnywanywa.
Wewe mbea, wewe mnafiki.
Nimeamua kupumzika kwa sababu mimi na yeye tumepakana vyumba vyetu.
Wewe. Wewe. Kuna siku mliona mimi nimekaa hapo? Wewe kitu hapa nini? Kama sio majungu.
Kwa mimi majungu.
Wewe mnafiki. Hata masufuria vile vile unayo.
Saidia 200 basi.
Nataka 200. Kupi 200? Sio kwamba hela sina. Hela nayo hapa hii. Unaiona hii? Humu ndani katika ile hapa haipatikani 200.
Lakini mwenzoni na njaa ujue. Mimi nilikuwa sijui kama una swaiba.
Kwa unafiki wako. Wewe bwabwaja. Kaka bwabwaje mtaani huko. Nenda kabwabwaje.
Piga 200 nikafuta sigara.
Nenda zako.
Sijakula kwa ningia 200.
Na kusikia njaa uje mtu mzima hivyo.
Kweli.
Kama kusikia njaa uje huko Kinondoni. Ya mafu, achana mimi.
Haina shida.
Nenda zako wewe.
Poa.
Wewe itakuwa moto hii. Haya moto benki nyewe mnaita siku hizi.
Nenda bwana. Unalalamika lalamika mimi kukaa hapa bwana. Mize mingine bwana. Nene mwenyewe naona sifa. Malazi tu. Utakuja kufa, utakuja kufa.
Hayakuhusu. Hayakuhusu.
Tena naye fufu lako unajua kama likibaki fufu lako na meno kaburi, yani kaburini watu wanaweza kusema tumesika kifaru.
Una lolote mnafiki.
Mambo vipi? Safi shemeji.
Mbona nichekesha? Unanitaje?
Shemeji.
Mbona nichekesha? Shemeji yako kwa nani?
Aya, mbona mazito?
Kuuliza wajibu, shemeji yako kwa nani?
Si Bambo.
Bambo.
Alikuwa anajisifia anasema, toto leo niliona linapita hilo la kwangu nini, nishatupa mistari, kete imeingia, imetiki.
Afu nyewe ndo azimu kweli. Bambo mimi mwanamke wake mimi. Ndio.
Kumbe hamna kitu pale.
Hamna kitu. Hivi huyo Bambo mbona anajinani nani sana? Kwa hiyo ndio mkikaa sehemu mnanidiscuss mimi, si ndio? Ujue yule pale, huyo Bambo kamtuma lile bonge nene nene lile. Kamtuma mambo mengi sijui aje mimi anitongoze kwa ajili yake yeye, mimi yote hayo nimeyakataa. Mimi bado sijamjibu vizuri na wala sina hata mpango naye. Leo kwa nini ajinadi kwamba mimi shemeji yenu?
Ile siku bwajinga.
Ubajinga na nisalile bonge bango.
Unajua?
Hebu nitolee upuuzi wako mna. Nitolee upuuzi wako.
Bwana,
Afu huyu anachekesha. Sasa mbona sikuelewi lakini? Eh?
Sasa sikia nikwambie.
Mm.
Sikia nikwambie. Mimi unajua nilikuwa kama nakuzunguruka hivi ili nielewe kama jamaa katupia mistari au hajatupia mistari.
Eh. Huyo jamaa ndio katupia mistari kamtuma mtu, lakini mimi sijamkubalia wala nini.
Shika.
Yaani?
Mimi nimekupa tu.
Ah. Ya nini kwani?
Chukua. Mimi nimekupa.
Amenipa tu.
Nimekupa tu. Wewe si mtoto wa kike?
Ndio.
Haya, chukua hii hapa. Mimi nimekupa. Mimi mwanaume, wewe mwanamke, mimi nimekupa hii.
Haya.
Mimi naondoka, tutawasiliana.
Haya. Hapa sasa pa kuondoka. Niondoka kabisa maana hapa maana naletewa hela pasipo kuna nini? Makubwa.
Hivi wewe unajua mimi mwenzio unanipa tabu ujue wewe.
Tabu gani sana upande?
Kila siku kukimbilia kimbilia tu kukimbilia kimbilia tu ujue mimi pale natoka naacha gengi pale, kama sasa hivi nimeacha gengi halina ule na kukimbilia wewe tu.
Sasa kwa kukimbizana kimbizana ulikuwa unasemaje?
Afu wewe nani vipi? Unajua kabisa kutongoza kama tabu, lakini ndio hivyo yani wewe nielewe kama mimi nakutaka.
Unataka mimi?
Ndio.
Lakini wewe sinasikia una mke wewe.
Mke mimi ni mtu ya mimi, mke mimi ni mtu ya mimi nauza genge wale na mke ni mtu.
Kwa hiyo wanaouza genge huwa hawana haraka.
Sasa ndo kama hivi ndo maana nikakutaka wewe. Sasa nafikiri mke anaanzia kwa na upenzi, na maana lazima kwanza kama uwe mpenzi afu ndo uje kuamka. Unafikiri mke hivi kuruka.
Ah, mimi nishakusikia, nimekuelewa. Sema sasa ndio ngoja niwahi. Sasa ushaongea.
Nachokitaka lakini umekielewa? Eh?
Haizi.
Ah, kwa hiyo maana fresh au sio? Eh?
Fresh lakini sasa
Sasa nini tena? Eh?
hamna tatizo. Sema mimi ndio nakwambiaje? Mimi ngoja naondoka.
Eh. Sasa yaani unajua upe wako unajua wewe unanichanganya.
Wewe mweusi.
Eh? Mimi mweupe sasa hujajifikiri weupe wangu na wako unafanana. Basi huo mwanya. Ya
Ah, mimi sasa.
nakwambiaje genge naweza nikafilisi.
Sasa kwa sababu ya.
Eh? Ah, nafikiri nikikupata wewe nafikiri tena nitatoka tena. Ah, mimi sitoki.
Aya, mimi nimeshakuelewa. Sema ngoja basi mimi niwahi nyumbani.
Basi kama hivyo basi angalau. Alo, mtoto una ngozi laini eh. Angalau kidogo nimeambulia leo.
Kweli?
Acha, asante. Kumbe kutongoza sio shida eh.
Wewe. Poa.
Safi.
Poa. Aya.
Niache.
Safi tu.
Mama.
Fresh.
Rafiki yangu nakutafuta, yani nakutafuta siku zote hizi.
Na mwana. Mambo.
Eh? Yaani huonekani.
Ah, mimi nipo tu. Mimi nipo.
Ina maana ujumbe wangu hujaupata?
Ah, ujumbe mimi sijaupata.
Na kila ninachokwambia ukielewe, si ndio? Bigi mimi nishazimia kwako. Sasa nishangani. Ninachokwambia ni kwamba mimi nakuhitaji.
Wewe umenipenda mimi. Ah.
Wewe unaniambiaje? Ongea basi. Hapo kama yenyewe inaonekana mpendwaji, umesikia? Wewe muda mrefu kishenzi. Mimi nakuhitaji, twende nyumbani. Umenielewa?
Ndio.
Nakupenda.
Ah, fresh. Safi kabisa. Yaani wewe unataka kuwa na mimi?
Hivi mtu anapokuambia nakupenda unafikiri inakuwaje?
Kwa sababu je, juzi nilitumwa, jana nilitumwa. Sasa na wale wanaonituma mimi kuja kwako.
Bwana, sikiliza, kuhusu wale watu achana nao. Mimi nakuhitaji wewe.
Safi, mimi nimekubali.
Sasa kama wewe unataka kutumwa kama jini, endelea kutumwa. Utakaa hivyo hivyo umezembe. Mimi nakuhitaji wewe. Sasa mimi naondoka, unasemaje? Utakuja nyumbani au uje?
Mimi nitakuja nyumbani tu.
Au nakutuma kana nao. Mimi nishakupenda wewe basi. Mimi nikufuata wewe tu hapa na hivi nasema.
Kwa hiyo unataka tuishi pamoja?
Tutajua mbele kwa mbele.
Haina shida.
Umeelewa? Na huyo anatoka toka mwana anachunguza chunguza mambo ya watu nani?
Poa.
Nisiongee sana nini na wewe unataka wewe hiyo kaingia kutoka kaingia katoka anatafuta nini? Eh?
Achana naye.
Poa basi uje nyumbani.
Haya, poa.
Daktari wasi. Tena bomba. Nimekubali. Humo. Kiona chombo hapa.
Sasa nyinyi mnapenda tukae sisi kama tupo jela au vipi? Mimi sikuelewi ujue.
Bwana mkali.
Sasa ukali wangu mimi nini?
Kuna kitu kilichokuja hapo.
Wewe unapoingiza ingiza vya kwako ndani, mimi sikufuatilie fuatilie. Ila wewe unataka unifuatilie mimi.
Kukupa hongera imekuwa nongwa. Pongezi zote hizi. Poa basi naondoka mwanangu.
Sasa usikaja tu kunisalimia mimi. Mimi sipendi bwana, mimi sipendi.
Kwa hiyo mind.
Sijamaindi, sema ndio hivyo tu, tunajua tena.
Asante mwenye uko wapi? Ya tano basi. Hakuna kukubaliana mie. Mkali. Wewe mkali bwana.
Mtu mzima unatega masikio yako. Ulivyokuwa unapita mara kwa mara mimi nikajua unaenda kukodi CD au unakwenda kufanya mambo yako mengine. Wewe unatega masikio mtu mzima una masikio utafikiri milango ya taxi bwana. Wewe unapita tu kila wakati, sasa mimi nisipendwe. Nikae hivi hivi kama niko jela. Maana yake nini? Maana yake nini? Nikuoe wewe basi.
Wa mwanangu.
Poa. Ila mimi sipendi urudi hivi hivi bila matunda.
Kitu gani? Nakuletea si mapapai bwana.
Mapapai.
Sasa.
Mapapai. Spendi, spendi, nimesema mimi spendi na nimesema mimi spendi. Ukirudi urudi na mapapai.
Wewe nisije na mapapai.
Njoo na mapapai.
Sasa. Sikonde mwanangu.
Watu wa Mbeya.
Ah. Mzee Majanga.
Sasa kiberiti.
Ah. Mzee Majanga.
Ndio mimi huyo.
Niambie baba.
Shwari.
Eh bwana.
Shwanga.
Unajua mzee mimi waga na kushangaa sana. Maana kuona huku lazima unapenda pendeza tu yani. Eh?
Mimi ndo kama kawaida yangu. Mimi kama kawaida. Yaani kwa nini nisipendeze? Wakati wangu. Kwa mimi sitaki mtoto yoyote au zee, hasa sasa zee mazee haya sihataki. Ni kuanzia 19 unashuka down.
Ah.
Ukifikisha 20 wewe sikumaini, nishakuwa na rudi. Leo mimi sinaniona.
Jinsi ulivyo. Meno ya mbele hauna.
Wala hata haya meno ya mbele naona kama mzigo kwangu. Sababu mimi sasa sina meno. Kwa hiyo kama itatoka yote najiona mimi kama mtoto mchanga.
Mama.
Mama, sema baba. Achana na mimi, mimi ndio long time kitambo town. Nimezaliwa town, na kulia town, kazi yangu baharia. Unaona?
Hivi jinsi ilivyo mashauri kama ni binti gani ambaye atakukubali wewe?
Hapo umefanya kitendo kimoja kizuri sana. Na sikutegemea. Wewe ndo wa kwanza. Kumbe unanipenda sana.
Wewe mzee taratibu.
I love you.
Naomba tuheshimiane. Wewe mjinga ni mimi nani nakupenda wewe?
Au sio? Mbona nishika ndevu? Shika tena basi.
Naomba tuheshimiane. Na kuomba tuheshimiane.
Nitakonda mwenzio.
Sawa?
Nitakonda.
Sio kwa sababu nimekushika ndevu basi uone kama vile basi mimi.
Umenipenda, umenilavu.
Mzee, naomba tuheshimiane.
We, ishi hapo.
Na kuomba tuheshimiane.
Ishi hapo. Mzee nani? Wewe nikokea moto.
Wewe mzee ndio. Na ndio maana mtu jitu zima ati linavaa vipuli kama design.
Wewe
Mijino njino meno hii una hapa.
chunga, chunga. Kwa sababu kunipenda usinishika ndevu.
Mzee.
Futa kauli yako. Sema baby. Sema baby. Achana mimi.
Basi nenda bwana mzee, naomba uende uondoke.
Mimi long time kitambo town.
Kwa kama ukafika mjini hapa muda mrefu ndio
Sio kufika. Babu, achana mimi. Nitakubadilikia sasa hivi. Nitakutafuna mbichi mbichi.
basi nenda na sigara yako basi naomba uondoke.
Acha mimi nitalo Ocean Road. Wakati bado.
Lungu hilo wewe. Utembea na marungu utafuna unaenda nani?
Achana mimi bwana.
Utafuna unaenda kitimoto ni nani?
Nikwambia tulia.
Basi bwana.
Itakuwa ice.
Mzee haya.
Nanichekea. Sasa sikukwambia na wewe unajipenda.
Utalii.
We bwege.
Mimi bwege.
Ndio we bwege.
Unaniita mimi bwege wakati mimi nimefanikisha, wewe ndo bwege.
Hebu rudi swali lako.
Nimefanikisha mtoto kwa leta naye mimi.
Pumbavu sana. Hivi akili zako utaacha ujinga mpaka lini? Wewe kumchukua Koleta wewe, usiniharibie pozi. Tena usinichokoze kabisa kwenye figo.
Nimemaliza.
Umemaliza nini?
Hamna maswali.
Usinichokoze mtoki.
Mtoto ninaye mimi sasa hivi.
Una nani wewe Koleta?
Kwanza nikuulize swali. Unajua yule Koleta anafanya kazi gani?
Koleta.
Eh.
Koleta anafanya kazi rubani.
Rubani?
Rubani wa ndege.
Yule mwanajeshi mke wangu mie hivi hapa.
Wewe unamuiti Koleta.
Eh.
Mwanajeshi au MP kwa sababu ya ukorofi wake ule na watandiki nyinyi makofi.
Hapana, sio kwa sababu ya makofi.
Mimi nimewasikiliza maneno yenu muda mrefu tu, sawa eh? Umenielewa? Wewe hujampata Koleta, wewe hujampata Koleta, sawa?
Wewe ongea
Ila kati ya wewe na wewe mjichague nani kubwa jinga.
Hebu niondolee utani wako. Kama kubwa jinga mimi na wewe mwanaume kojo. Hebu niache ujinga wako.
Ila mimi naelewa michango yote, wewe unamjua Koleta wewe. Mnajisifia sifia muda mrefu, mimi nimeona hapa.
Huyu anaongea maneno haya kunikatishi mimi nguvu, huyu nilimtuma. Wasi nilikutumi kwa Koleta siku kaniti.
Ah, kumbe ulimtuma.
Oh, mimi umenituma kwa demu mimi.
Labda nakufunanisha tu. Sawa, kataa.
Basi nyote wawili mmekosa, mimi ndo nimepata.
Mimi na mwili wangu nitume kwa demu.
Nyote wawili mmekosa, mimi nimepata.
Ngoja kwanza, wewe unaweza kunituma mimi kwa demu?
Wewe bwana mdogo nilikutuma siku ile ukamwiti Koleta. Wewe unakubali?
Uliniagiza mimi.
Dada aliyojaladia mpododu.
Mimi simjui mimi, wewe uliniagiza mimi kwa demu.
Basi nendi.
Mimi nasikia mnajisifia sifia tu. Mnajisifia bure. Mjichague wewe na mwenzio nani kubwa jinga.
Kubwa jinga.
Yamekuwa hayo. Kumbe wote tumekosa. Mimi ndo.
Kanilishe wewe. Twende ukufanya haraka. Haya, naomba uniambie nani alikupa mimba? Naomba uniambie nani aliyekupa ujauzito? Fanya haraka. Huyo hapo babu. Yaani ndio huyu babu amekupa ujauzito? Babu mwenyewe kwanza sasa hivi mchafu. Cha pili kavaa eleni. Au sio mwana marijali huyu? Nakuuliza wewe. Unielewe nachongea au? Tena ufanye haraka nitakurusha vibao. Nitakurusha vibao. Mdogo huyu hapa. Kwa kipi hasa mpaka kufanya mapenzi ya ubabu? Wewe mbabu. Sikia nikwambie leo, yani wewe babu, tena zaidi tu ya babu yangu. Leo polisi nakupeleka. Upo? Unaniona nachongea? Usinilembulie, sawa? Si ndio?
Sasa nachokiona kwako tushakuwa watu faida, tukae tujadiliane, tufikie mwafaka.
Hivi mimi naenda kaa nazungumza kitu gani hasa ambacho nitakuelewa? Kwa uchafu wako ulionao au?
Kama kosa lishatendeka, kupiga makelele haitasaidia. Eleza watu nguvu, eleza mtu lango, haitasaidia. Niko tayari kwa huduma aina yoyote mpaka mwisho wake. Niko kwenye kwa njia ya
Mpe mwenyewe. Pokea.
alafu kesho ikiwezekana na gari kutangia godoro, kabati, karibu vyombo vyote ili akaanze maisha.
Na kesho asubuhi tuko hapa. Twende. Twende.
Mimi ndo.
Mwenye genge, mwenye genge, mwenye genge.
Ah, babu.
Ah, poa Swaiba.
Vipi babu? Inakuwaje?
Swali
Za siku mbili tatu.
swali kama kawaida tu.
Nasikia umehama pale wewe. Unakaa mtaa huu?
Ah, mtaa wa pili yake.
Mimi nakaa mtaa nyuma huku sasa hivi.
Ah, huko mtaa wa nyuma.
Mimi niko nyuma.
Ah, mimi niko mtaa wa mbele.
Ah, kumbe mimi niko nyuma yako.
Mimi niko mbele.
Mimi niko nyuma yako basi.
Ah, wewe tukaa nyuma yangu.
Wewe uko mbele yangu.
Ah.
Kwa sababu nikitaka kwenda mjini lazima nipite hivi.
Wapi?
Sinapita hivi naenda mbele huku nafika stendi. Mimi niko nyuma yako.
Ah, uko nyuma.
Mimi niko nyuma. Vipi?
Poa.
Mzee bwana, ujue wewe mtu mzima, ujue una akili zako timamu.
Ni kweli si marehemu mimi.
Umeshanielewa eh? Ila unachonichangaza mimi kitu kimoja, unatia bleach, unavaa mashati makiblazameni makubwa sijui nini na nini.
Ujuaje?
Afu wewe malaya sana, unapenda sana wewe vitoto vitoto.
Ama kweli nyanya au ni kundule? Wewe unaona mimi malaya sana. Wewe juzi juzi umfumania wewe.
Wapi? Wewe habari hizi kakwambia nani?
Wapi?
Mimi unadhania nafumaniwa fumaniwa ovyo?
Wewe acha zako za kuleta hizo. Wewe kwa kunafunika eh?
Mimi lazima mimi baba zuri.
Tena wewe ndio bala zuri ile baya. Mno.
Wewe unapenda sana mademu, acha.
Na mke wa watu, na mke wa watu.
Pale kwenyewe pale naona umekimbia kwa sababu umemtia mtoto watu mimba wewe.
Wapi? Na mimba ya nani?
Eh. Si yule binti ulimtiaga mimba yule.
Wewe acha zako za kuleta hizo.
Pita pale. Eh.
Yaani mnakaa mnafutia mambo ya watu. Mimba mimi nikimbie mimba ya nini? Nimebeba mie. Wewe vipi?
Unajua wewe mtu mzima alafu unakuwa kama una akili, ushanielewa eh?
Ah sana. Hapo umeongea point kweli, mimi sio marehemu.
Umeona eh?
Hapo umeongea point, mimi sio marehemu.
Wewe ni mtu mzima sana, umeona?
Kweli mimi sio marehemu.
Lakini mambo yako mimi yananishangaza kitu kimoja. Unapenda sana ublasameni wakati wewe mtu mzima.
Sasa mimi marehemu? Mimi mtu mzima ndio.
Sasa wewe kama ufikirie unavaa sasa hivi mishati mikubwa, eh?
Una lote bana.
Alafu kiangalia angalia na huku.
Una lote wewe.
Angalia na huku.
Una. Achana mimi.
Asi umeona mwenyewe jinsi ulivyo, angalia.
Nini? Nini?
Angalia. Unatia bleach sasa hivi.
Blichi, nenda zako na unaweza kufuatilia mambo yako, unafuatilia mambo ya wengine.
Hamna, sio hivyo.
Nenda huko.
Kwa hiyo umetumwa gengeni hapa?
Na nani?
Umetumwa gengeni?
Na nani?
Mimi sina kuuliza umetumwa gengeni wewe mzee, mbona unakueleweki?
Na wewe umetumwa hapo? Na wewe umetumwa?
Mimi sio kama sina akili.
Umetumwa na wewe gengeni?
Mimi sijatumwa, ila mimi nakwambia ukweli hapa wewe kwamba sio achana na mimi.
Achana na mimi. Unakaa hapo kuchunguza mambo ya watu.
Sasa kwa tunafanyaje sasa?
Kuhusu nini?
Unakaa hapo mtaa mbele?
Kuhusu nini? Wewe mbona unatatatika tu nini? Ongea bwana.
Pige basi hata 200.
Ndio ulioliacha hilo. Sasa hapo pati cha 200 wala buku.
Mvua basi, mvua.
Hamna cha mvua wala unyevu.
Wewe babu vipi bwana wewe?
Nini sasa?
Kwa
Nishakwambia hapo pati chochote.
acha hizo wewe. Angalia, angalia, angalia.
Kumbe unaishi kwa kubombomo eh?
Sio unaishi kwa kubombomu. Wewe mwenyewe umekuja kukopa hapa.
Nenda kwa watoto yatima huko.
Umekuja kukopa.
Kakwambia nani?
Je, angalia, angalia wewe mzee mtu mzima, angalia namna hii.
Mimi nikope, mimi hela ninayo.
Angalia mtu mzima namna hii.
Sasa ujue mimi marehemu? We vipi?
Kwa hiyo wewe umekuwa ndani huko.
We vipi? Mimi sio marehemu, mtu mzima kabisa.
Wewe umekuwa ndani. Ndio nakuuliza wewe umekuwa ndani.
Nenda huko bwana, niweke ndani mimi mwali. Wewe mbona umeolewa?
Nini?
Wewe mbona umeolewa?
Mimi nimeolewa.
Wewe umeolewa ndio.
Wewe habari hizi kakwambia nani?
Ndio.
Amekwambia nani?
Ehe, kakwambia nani? Unashusha sauti eh? Na wewe habari kwa mimi kakwambia nani? Watu wanakunyima ugali, hawakunyima maneno.
Sasa mimi shabakwa sana mwenzio wewe. Mimi nimebakwa sana, sio kuolewa. Mimi nimebakwa sana.
Sikuolewa huko.
Wewe habari hizi kakwambia nani? Mbona unaingia habari zingine sikuhusu?
Nini?
Afu wewe unaingia habari zingine sikuhusu.
Ah.
Mimi nimeolewa. Angalia, mimi naye nani anaolewa? Mimi naye nani anaolewa?
Kumbe unategemea mwili.
Mimi naye nani anaolewa? Wewe test tu afu uone. Mimi nakuheshimu sana wewe. Mimi sijaolewa mimi wewe. Mimi naye nani anaolewa? Angalia, mimi naye nani anaolewa?
Achana mimi.
Mimi naye nani anaolewa? Mimi naye nani anaolewa?
Bonge kumbe puto tu.
Achana na mimi, sepa basi. Na tusijuane kwanza leo.
Akujue nani wewe una duka?
Ah, unajifanya jeuri.
Una duka? Mimi jeuri ndio.
Wewe si unakopaga hapo, umekuja kukopa hapa. Hapa umekuja kukopa hapa.
Kakwambia nani? Kakwambia nani?
Wewe unakopa sana.
Kakwambia nani?
Wewe unakopa wewe.
Kakwambia nani?
Unafanya kazi gani wewe? Wewe unakopa. Achana na mimi.
Ndio.
Sauti ya nuksi.
Nenda huko balazuli wewe.
Safi.
Hapo unaponiona sioni sisikii kwako yani. Afu napenda vipi?
Eh.
Yaani pika pakua yani. Sitaki tufanye mambo ya upuruzai. Ah ah.
Eze mtume roho yangu, haya mapengo nitayapeleka wapi?
Mimi nataka wewe na mimi pika pakua.
Eh.
Sawa.
Hizi ni dhahabu hizi.
Sababu ya gold. Ni wazungu naye gold.
Ah. Aize hapa itabidi nijikaze tu hapa. Zinaonekana zimo. Kwanza nikuulize tu swali moja.
Hata matatu yauliza.
Hivyo kwani wewe una miaka mingapi?
Mimi mbona bado yanki tu. Kama sikosei.
Make naona tu sebleni pale nani goli za Taifa Stars zimekuwa open.
Haya. Nilipata ajali.
Ulipata ajali?
Ajali. Shukuru Mungu nisalimika.
Ah.
Lakini mimi bado dogo dogo tu yani.
Una miaka mingapi?
Unakudharau kama wa 23.
Hey!
Hapa naibiwa bila chenga. Wa 20 mwaka wa 23. Yaani una miaka 23 wewe?
Ndio.
Aisee, kweli hapa naibiwa bila chenga.
Uibiwi. Hiyo wewe isikuhangaishe hiyo.
Hainihangaishi, unadhani inanihangaisha? Kwa sababu nimeziona hizi za shingoni, yaani hamna kitu.
Ila cha msingi na cha mfereji. Wewe na mimi tuishi pamoja hivi.
Eti uko tayari kunihudumia
kwa kila kitu yani. Na niko tayari hata barua kwenu na nini.
Sawa. Basi mimi nimekubali.
Kubali. Karibu nyumbani.
Ila sasa nani siwezi nikaenda nyumbani saa hizi.
Ukapaone tu.
Kupaona baadaye mpaka kesho.
Yaani Ukapaone tu, sio mpaka uingie ndani.
Nipe kabisa na nauli sasa ya nani?
Twende bwana wewe.
Ya kurudia nyumbani.
Utarudi, tatizo liko wapi?
Pengo ni yapeleke wapi? Ana mapengo.
Basi hapa ndo home. Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo napoishi.
Ni pazuri.
Lakini usikie nje tu.
Mimi sasa nataka niondoke.
Hautaondoka, kwani tatizo liko wapi? Wewe betia baraka ndani.
We, nitatiaje baraka? Yaani leo leo nije nianze kuingia ndani huko kufanya nini?
Kwani tatizo liko wapi?
Hapa ni ndoa au nataka mengine? Haiwezekani mwanamke leo leo umekutana naye njiani leo leo tena umuingize tena ndani leo leo nikiingia sebuleni leo leo utasema ingia chumbani. Nikiingia chumbani leo leo utasema ingia kitandani. Unaumwa nini?
Mara naumwa.
Unaona
Liko wapi? Wewe mimi kitu kimoja tu sasa hivi.
Kitu kimoja umetoa nini kwetu? Wanakujua nyumbani. Hapa tu unipe tu nauli ya kurudia nyumbani.
Sasa simama Simama sasa.
Sasa mbona unanipaje 1000 hii?
Nauli.
Tulishakubaliana pale, umenitoa kule, tumekubaliana utanipa 10,000. Unanipaje 1000? Kwanza ni dhahabu hizi au feki hizi?
Hai gold bwana wewe, unaiona mwenyewe.
Sio godi. Nilikuwa sijaziona vizuri. Mbona zimeanza kama kupauka pauka?
Kupauka vipi? Hii bado naenda kusafisha tena kusafisha.
Sio Wengine wanaonekana masharobaro wamevaa dhahabu shingoni, kumbe feki, watongozee wanawake.
Ya mikoa ya Malai.
Sasa unanipeleka wapi? Wewe umeniambia nije nipafahamu nyumbani, sio kuniingiza ndani. Yaani mimi uniingiza ndani kwa shilingi 1000? Unani aha, ananibaa. Majirani nabakwa. We mzee. Majirani. Aha. Hai, mzee mikono yake ina sumaku. Amenidaka dakaje? Wewe majirani. We majirani. Majirani, nataka kukabwa. Hey!
Unaning'ata.
Aha.
Unaning'ata meno.
Unadhani mimi? Unadhani utanibaka kijinga jinga?
Mama.
1000 kako nibaka mimi. Mbinu za kivita hapa zinatumika.
Mama, unaning'ata meno? Wanawake wengine tuangalie wanawake kutongoza jamani. Tutongoza na michizi.
Hivi nani hiyo ya ngapi hiyo?
Hii ya 9 wewe.
Ya 9.
Wewe unadhania ngapi?
Naona ya ngapi sasa? Mimi hapa naona tumbo maji naona yamejaa tumboni, yani naona hapa nimevumilia, nimeshindwa kuvumilia. Yaani hapa nakunywa mimaji toka nimeanza kufika, nakunywa mimaji humu tumboni. Jana nilipiga pasi ndefu toka usiku sijala. Sasa umeninunulia maji na kunywa tu, naona amejaa tumboni, hata nikifanya hivi analia gudu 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 gudu. Naomba unifanyie tu utaratibu fulani niweze kupata kitu chochote.
Mimi nimekwambia hela nisubirie nitumie kwenye simu.
Kwa hiyo hela ya kununulia bia unayo, lakini hela ya kununulia mi chakula ndio unasubiria mpaka ingie kwenye simu.
Ndio, na mimi siwezi kukununulia ugali hapa, ugali mpaka geto, kwa sababu wewe nikikununulia ugali utanichuna ugali mimi hapa. Na mimi siwezi kuchunwa.
Hey! Aize, hapa nimeingia choo cha kiume aize. Yaani mbona nimekuona hapo unanunua bia Unanunua pombe kila unanunua kwa hela kesh. Yaani na maana mimi hela ya kununua bia ndo unayo, ya kuninunulia chakula unasema unasubiria kwenye zimu.
Ugali mpaka geto.
Hivi wewe mwanaume, kwanza nikuulize swali, umeoa?
Mimi sijaoa bwana, mimi nimeoa wapi?
Na
Mimi sijaoa, mimi nimeoa.
una watoto wangapi?
Sina mtoto wala sijaoa mimi.
Hey!
Shanaelewa? Yaani sijaoa kabisa, sina mtoto na wala sina mpango na demu.
Unafanya nini hapa? Nakuuliza unafanya nini hapa?
Mimi nimekuja kwenye mizunguko tu hapa, mimi nimekaa kwenye mizunguko hapa.
Eh?
Kwani huyu ni nani?
Unafanya nini hapa wewe usitaki kuuliza kwani huyu nani? Huyu mimi mume wangu.
Hey! Aisee, kweli magari yamegongana.
Eh, magari yamegongana na yamegongana kweli leo.
Hey! Wewe si umesema kwamba hujaoa wewe? Ah!
Na maana wewe pesa zote ninazokuonga ndio unakuja kutumia hapa, si ndio?
Anabeba na maji. Anaongwa.
Eh? Na kununulia nguo. Nimeenda kupeleka saluni, unapendeza unakuja kukaa na kifurugobe huyu.
Wanaume kama mabii.
Eh?
Wewe sio mimi sio kifurugobe. Wewe dada, mimi nakuheshimu. Mimi mwenyewe Shaolin Temple kwa taarifa yako. Nakuheshimu.
Nipishe, nipishe.
Hey!
Ngoja wewe. Subiri kwanza, subiri.
Nipishe.
Maana nakuona umekuja ghafla kama kifusi. Alafu unakuja unashindwa kuuliza vitu vingine no plausible. Uongo. Sasa cha msingi huu mimi sina mahusiano naye.
Nisikilize, full tanki. Full tanki sikiliza.
We Futengu usi nani?
Unaelewa?
Hebu acha kumnyoshia mkono. Umesikia? Ndamtandika huyu mbele yako afu usije kusema, umesikia?
We kunitandika mimi kwani nimekuwa godoro?
Ndakutandika wewe.
Mimi nimekuwa godoro.
Hebu sogea.
Hey, anafinya.
Nipishe.
Kwa amenifinya. Unasema? Aise huyu mama bounce.
Wewe unanichukulia mume wangu mimi, si ndio?
Amesema hajaoa.
Nakwambia hivi, hajaoa wapi?
Ndio alivyosema, si umesikia wote?
Umeona?
Nimekwambia
Nakwambia hivi hajaoa wapi? Mara ya mwisho umepigwa lini?
Wewe Furutengi si umesema hajaolewa?
Mara ya mwisho umepigwa lini?
wewe si ulikuwa unanitongoza mimi, si ulikuwa unanitongoza mimi.
Mara ya mwisho umepigwa lini?
Amenigeukia amechange motion hapa.
Wewe si ulikuwa unanitongoza mimi.
Wewe kwa nini unapenda kuichezea akili yangu nakwambia?
Aise mume wa mtu sumu.
Mimi alikuwa ananitongoza mimi, nimefika hapa kweli alikuwa ananitongoza, lakini mimi sijamtongoza mimi.
Wewe utatongozwa na huyu?
Wewe kutongoza. Mimi nimekuwa
Kelele! Wewe utatongozwa na huyu?
Sasa si emergency.
Aya, nyumbani. Nyumbani. Fanya haraka. Alafu wewe hakuna.
Namalizia bia.
Aya, nenda.
Furutengi nauli saa hujanipa
Nimekwambia nenda. Akupe nani? Akupe nani? Alafu dada jiangalie, umesikia?
nilikuwa naongea na yule mhudumu.
Jiangalie.
Nimeongea kitu na mhudumu.
Kupenda penda wanaume za watu hao utakuja kuumia.
Bega langu mtume roho yangu. Aise mume wa mtu sumu, sumu kama sumu ya nyoka. Hey! Haja akaniambia hajaoa. Nikajua mi bonge bonge ile nimelipata nitalichuna. Kumbe na lenyewe linalelewa. Hey. Hey. Amenibango tu. Nishushie.
Twende. Kuna tatizo. Wewe panda bana tuondoke.
We sogea huko we. We majanga. Nataka nimekuja kuchukua hela ya kula.
Hela.
Kwa hiyo ulivyoniacha kuanzia asubuhi na njaa napiga pasi ndefu mpaka saizi sijala chochote ndo mazuri. Naona unielewi. Yaani mimi naongea na wewe unajilamba lamba mapengo yako haya. Nakupandia huko huko juu.
Wewe Majanga. Nani tena vipi huko?
Hayakuhusu wewe, hayakuhusu, nasikia?
Shemeji yako huyu.
Aha.
Sasa shemeji ndo mpaka kazini na wewe muda wenyewe unaenda.
Yanakuhusu sasa kama ni kazini. Kwanza huyu wa wapi huyu? Umemtoa wapi huyu? Na yuko kwenye kampuni yenu. Mbona mbea mbea kama mwanamke?
Huyu ni naye mie.
Wewe unaingilia mambo ya ndoa ndoa za watu yanakuhusu.
Lakini sio vizuri kufuatana kazini ujue.
Sasa kufuatana kazi kwa mimi wewe mke wako unamwachaga na njaa? Nakuuliza mke wako unamwachaga na njaa? Pompompo wewe. Majanga, nataka hela mimi.
Sasa nisikilize.
Nataka hela nikapike, sitaki kukusikiliza nini wala nini kwa taarifa.
Sikilize mke wangu bana, usiwape watu faida. Mimi kwanza naenda kuweka magari hii mafuta. Nikishaweka mafuta, tunapewa hela yangu.
Kwa hiyo
Si hapo tunaenda kuweka mafuta hii. Ukitoka hapo tunaenda kuchukua hela yetu. Na narudi nyumbani, tunaagana wewe na mimi. Na kuachia fungu lako la hela mpaka nitakaporudi mimi. Lakini nitakuletea.
aha. Sasa kwa taarifa yako mimi hapa siondoki. Habari za kunipigisha mimi pasi ndefu kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kula, mimi hayo sijazoea kwetu.
Ulinioa ili uje unipigishe pasi ndefu eh? Ili uje uniteze na njaa, si ndio?
Nakuuliza.
Sasa ndo nasemaje hapa, siondoki bila kunipa hela ya kula mimi siondoki. Nipe hela ya kula mimi niondoke zangu nikapike.
Nakuuliza.
Ndo nipe hela sasa.
Hebu kwanza shemeji. Shemeji, hebu shuka kwanza chini.
Eh? Nitashukaje wakati hajanipa hela?
Sikilize wewe.
Ndiyo wewe shuka chini. Sasa nakuja kukupa hapa chini.
Mke wangu, mbona unanifedhesha bana?
Nipe kwanza changu, nipe hela nikapike.
Shuka kwanza.
Kwa nikishuka ndo ananipa.
Shuka na mimi nashuka.
Hapo sawa. Hapa nilishuka shukaje hapa?
Ulipanda pandaje?
Eh?
Ulipanda pandaje?
Hata na mimi sijui nilipanda pandaje.
Mbebe.
Ngudake hapo.
Wewe kwenda wewe ni mdaku mdake nani? Umbea tu umekuja.
Taratibu. Siku hizo hospitali hakuna dawa. Taratibu.
Nilishuka hivi.
Sasa
Najua. Unadhani mimi sijui nilishuka shuka.
mke wangu huyu matatizo huyu.
Nipe sasa.
Kwa kitu tuende kuweka mafuta narudi nyumbani.
Ah, we Majanga usianze kuniletea ujinga. Wewe umesema kwamba nikishuka chini unanipa hela. Si unipe hiyo hela mimi nikapike.
Hebu ngoja kwanza shemeji.
Wewe kwenda unanishika mimi nini?
Hebu
Wewe nipe hela mimi nienda.
zunguka kwanza dirisha lile kule.
Tuna
Ni dirisha lile niende kufanya nini? Kwani hapa hawezi kanitolea?
pita.
Wewe pita kule mlango kule ili akupe hela.
Weke
Sasa
Mlango wa nini wakati kule umefungwa? Si anipe hapa hapa.
njoo nafungua.
Unafungua kufanya nini? Wewe nipe hela.
Njoo huku.
Wewe Majanga, sasa kwa taarifa yako, kama mimi wanasema kwamba michepuko sio dili, mimi leo nakwambia kwangu leo michepuko itakuwa ni dili.
Njoo huku. Njoo huku.
Nikiondoka hapa bila kupewa hela, naenda kutafuta mapedeje.
Mke wangu
Ndio ninachokuambia.
kuwa na subira.
Mimi siwezi nikawa nalazwa na njaa, napigishwa pasi ndefu na njaa mpaka jioni. Nikakaa na njaa mtoto, ulinioa ili uje unipigisha pasi ndefu.
Nimekuambia nenda ofisini kuchukua pesa.
Sasa nakwambiaje?
Nikirudi
Nikitoka hapa naenda kutafuta mapedeje. Mimi mwenyewe mtoto wa kike nalipa. Bado hata nikitembea njiani watu wananiita we dada, we dada.
na ole wako nisikukute nyumbani.
Nalipa. Mtoto wa kike kipotabo nalipa.
Narudia, ole wako nisikukute nyumbani.
Ndio nakwambiaje, naenda kutafuta mapedeje kwa taarifa yako.
Ole wako nisikukute nyumbani.
Pompompo.
Mimi naenda ofisini nisipokukuta nyumbani.
Kwanza nilipita wapi? Naona nilipita huku.
Oho. Sasa unacheka nini? Sasa unacheka nini?
We dada, kutafuta mapedeje.
wewe unazidi majanga. Hebu washa kwanza gari tuondoke bwana.
Twende.
Ah.
Twende.
Washa gari basi ndio.
Watu kutafuta kufa hawa.
Hivi hapa tumefika.
Ifakara.
Muda wote tu mpaka saizi tungekuwa mbali tu.
Mbali wapi? Hata vitu kwa mbali hapo.
Endesha gari bwana tuondoke, muda umeisha.
Ndugu yangu, maana sijajua kitu ambacho umeniitia.
Ah, sio nimekutia. Unajua habari hapa zinasambaa kwamba wewe umeolewa. Yaani ni mambo kipumbavu pumbavu tofauti na mwili wako jinsi ulivyo.
Kwa hiyo wewe hicho ndo ulichoniitia mimi, si ndo manake?
Unawekwa sana kinyasti. Umeolewa.
Umeshindwa kunitafuta kwenye Facebook, WhatsApp na Instagram, sasa hivi naona unanitafuta mtaani. Mimi swala la kuolewa ni la kwangu mwenyewe la kawaida tu. Mimi nishabakwa sana mwenzio, mimi nishabakwa sana. Mbona uongei? Wewe mbona juzi umefukuzwa na chupa hapo?
Nani kafukuzwa na chupa nani?
Si wewe umetimuliwa na chupa?
Wewe umechanganyikiwa ni nani kafukuzwa na chupa?
Wewe unapenda mademu za watu, mtu mzima umekaa hapo kibarazani unasubiri kutega mademu za watu. Sema ulitakiwa tu uniite mimi nikushauri kuhusu mademu.
Unishauri nini na wakati watoto wanakuzomea mpaka sasa hivi?
Wacha wanisomee.
Mwili wa bure akili una.